Oh yes, ladies and gentlemen, mmemwona Zombie, President of Pluto Republic, hatari sana. Zombie umewaka mwanangu.
Good, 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 good.
Yeah, kuna vitu ulikuwa unaviona vya hatari sana wewe. Hiyo outfit kwa ujumla ni kama ngapi imeanguka hapo?
Ah, bei rahisi tu. Bei rahisi.
Kibongo bongo bei rahisi, vitu kama hivi, vitu vinang'aa kabisa.
Kawaida. Bei rahisi. No, kawaida tu.
Au sio?
Yeah, anybody can afford this.
Hivi Zombie wewe huwa anakupikia nani nyumbani?
Na dada wa kazi nyumbani.
Oh, dada wa kazi.
Yeah.
Maana hatujawahi kuona na mwanamke yoyote yule. Vipi?
No, hamna. Mbona ishaonekana na wanawake before, lakini miaka miwili niliamua nisiweke mahusiano yangu public because like 2 years, mwaka 2022, that was my last time having an affair na mwanamke, alafu tulikuwa public. Relationship yangu ilikuwa public, but right now I don't put it in public.
Kwa nini? Kuna issue gani ilitokea katikati yako?
No, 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 just nimeamua cause unajua judgment ni nyingi. Sometimes tuna protect vitu vingi ili maisha mengine yaendelee, kusiwe na msuguano.
Na hiyo unajua Zombie imeenda mbali sana. Watu wakawa wanajaribu kufanya comparison kwamba Zombie hajapiga kazi sana na wanawake kama ambavyo amini wasanii wa kike kama ambavyo wanafanya na wasanii wa kiume.
Ae, kwa sababu soko letu pia halina wasanii wengi wa kike. Ndio maana utaona mimi nafanya na Nandy, Zuchu, kwa na hivyo mara nyingi ni hao wengine wengine pia, lakini nadhani wasanii wengi wa kike, Lulu Diva utaniona nafanya naye, Maua Sama. Wachache, hatuna wasanii wengi wa kike, that's why.
Umejiandaa kuibua wewe mwenyewe msanii wa kike ambao utamkuza kutoka kwenye production yako wewe kama wewe
Yeah. Kuna mimi nakuza kwanza mimi nakuza maproducer, sio wasanii.
producer?
Sidili na wasanii at all.
Hawakuhusu kabisa.
Hawanihusu kabisa. Sio mambo yangu.
Okay. Ndo maana ikaja Pluto.
Yeah.
Mpango wake upoje?
Na ndio maana tunaanzisha chuo ili watu wajiunge wafanye mambo. Yeah.
Hivi Zombie, ngoja kwanza, mi bado nina interest yani. Hivi Zombie, we DM yako huwa inajaa
Sana.
wanawake?
Kawaida kisela tu, si unajua masela nini, ma beach boy tuna.
Hivi asha mara sema bwana Zombie hatuongozi kama vipi basi acha wao wafanye hivyo. Ushawahi kutongozwa?
Inatokea, inatokea, lazima inatokea, lakini unajua mimi tayari na mahusiano, so sidili sana na hizo mambo.
Okay, mwanamke wa mwisho kukutongoza ulimjibu nini? Ukiwa
Nashukuru, asante. Labda nashukuru, asante. Yeah.
Aka ikaishia hapo.
Nikaishia hapo.
Aisee.
Yeah.
Sawa. Natamani kufahamu hivi karibuni niliona pia kuna moja ya clip ambayo ilikuwa ikionyesha production ya Zuchu namna ambavyo alikuwa anaandaa production yake, lakini biti zinazopigwa ni biti za kwako. Natamani kufahamu ukiwa na Zuchu pengine ni vitu gani vya kipekee ambavyo huwa unavipata, maana miongoni mwa vitu ambavyo vinatajwa kwamba Zuchu ni miongoni mwa watu ambao ni wabishi wabishi kwenye production ukoje?
Amna, Zuchu, she's so talented. She's super talented. Yani one of the best talented artist tonight, female artist tonight Tanzania, Zuchu. Kwa ni mtu ambaye yuko strict kwenye vitu vyake, pia mbunifu, anapenda kujaribu vitu vipya. Nadhani hapo ndio inatokeaga hivyo, lakini she's so talented, she's so good. I love to work with her kwa sababu yuko sharp. Tunamaliza project faster na enjoy session inakuwa noma. Yeah.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu cha kuambia ambacho ni mtazamo tofauti watu ambao wanamfikiria tofauti.
Yeah, hamna, hamna, hamna. Zuchu she's so talented. Huo mambo ya ubishi ya nini haso kweli. Lakini tunabishana tupate kitu kizuri. Kama unaona tunabishana basi we always tunabishana tupate kitu kizuri. Yeah.
Oh yes, bana mimi ya kwangu ilikuwa machache sana na Zombie. Nilikuwa natamani kufahamu tu tofauti, kuna vitu vingi sana watu inawezekana hawafahamu.
No worry.
Lakini kuhusiana na issue ya Viola, uliingiza sauti mule ndani?
Yeah, kwenye chorus.
Ile ndio
Yeah, that's me.
ile sauti yako.
Yeah, that's me.
Kwa sababu niliiona pia wakati anazindua pale, ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na hype kubwa. Ulijisikiaje mara baada ya ngoma kwenda viral?
Yeah, I love that song. Naipenda sana ile nyimbo. Kwa I feel good because I love the song. Yeah.
Of course, ushawahi kuzungumza kitu chochote na yule dada ambaye alihusika kwenye kuboost?
Hapana. Mambo ya Mbosso yale. Yule ni dancer wa Mbosso, kwa I respect that.
Yeah.
Kwa hiyo kuwahi kuongea naye chochote bwana, pengine hongera sana umefanya nini hata
Ah, hongera nampa hongera sababu namfahamu, tunafahamiana. So bye, na umetisha, umeua noma. Yeah.
Na conflict between iliyotokea kati ya Baba Levo na Mbosso.
Ah, wale familia wale. Hamna kitu kibaya, wale familia kabisa. Yeah. Yaani familia, hata kaka na mdogo wake wanagombana sometime, wanapishana kauli. Kwa hiyo yani vitu vilishaishaga, it's all good now.
Wewe na Hussein Machozi mmemalizana?
Ah, I don't wanna talk about it. No comment. Yeah.
Lakini mwanao
No comment.
au ushikaji ulishaisha?
Sina comment kabisa yoyote kuhusiana na swala hili.
Zombi, wewe ni kioo cha jamii, producer pekee ambao umetengeneza hit song nyingi Afrika, sio Tanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watu wanataka kujua.
Sasa situongelee wasanii wengine tu. Sio lazima.
Ilikuwa issue kubwa, ndio maana mimi nimekuuliza.
Hivi ilikuwa kubwa?
Ilikuwa kubwa, issue kubwa.
Eh bana, basi ngoja nifuatilie kwanza. Nione watu wanaongelea kitu gani.
Wewe fuatilia kwa sababu jamani kumind vibaya mno. Sasa sijui kwa nini.
Kweli? Ah, sijaona basi ngoja niangalie. Ngoja niangalie afu nijue nitamjibu nini.
Lakini issue yako kuhusiana na watu kusema kwamba bwana S2KIZZY ana top yake, ana top 6, watu wengine sisi wasanii wadogo tunateseka sana, hiyo ipoje? Au
Hamna, mimi mbona ninafanya kazi na kila mtu, labda tu hela tatizo. Gharama labda zinasumbua, lakini I'm doing with anybody man. Mimi nafanya kazi na yoyote.
gharama ya chini.
Bei rahisi, hata bure nafanya sometimes. Ni maelewano tu.
Ile si ndio ile S2KIZZY inakuwaga ukifurahishwa, yani labda kuna mtu
Maelewano tu, ushikaji, maelewano. Lakini when it comes to business, business is business. Njoo tuelewane. Kama tunauza mitumba tu.
Au sio?
Eh.
Bwana umetisha sana, mimi nashukuru.
Sawa.
Zombi, mimi nataka nikuulize swali mawili matatu. Mawili tu hapa. Zombi, kwenye nyimbo.